Asante.
Joho anataka kuongezwa kwa serikali nyingine kando na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti, huku akitoa wito wa kufufuliwa kwa serikali za kimaeneo 12 jinsi ilivyopendekezwa katika nakala ya katiba huko Bomas, wito ambao ulipingwa na wanaharakati waliohudhuria mkutano huo.
There's no harm to create a third tier of government. There's no harm. So that counties remain. Na county ibaki na hiyo pengine rasilimali yake ya 15%.
Wakati huo huo, mswada wa kumwondoa afisini gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kwa madai kutofaa kuongoza serikali ya kaunti Nairobi umepelekwa mahakamani na wakili Benjamin Nyamu. Nyamu anamtaka Sonko aondoke mamlakani kwa kutomteua naibu wake, kupiga marufuku magari ya umma kuingia katikati mwa jiji la Nairobi na matamshi mabaya aliyoyatoa dhidi ya mwakilishi mmoja wa wadi kaunti ya Nairobi na vilevile kurekodi mawasiliano ovyo. Tukisalia Nairobi, wafanyabiashara wa muungano wa jua kali katika mtaa wa Jamhuri wamepata hasara baada ya maduka yao kubomolewa na jamaa anayedai kuwa eneo hilo ni ardhi yake. Inasemekana kuwa asubuhi ya kuamkia, jamaa huyo pamoja na kundi la vijana walibomoa maduka yao chini ya ulinzi wa polisi licha ya kutokuwepo kwa ilani kutoka mahakamani. Wafanyabiashara hao wamedai kufanya biashara katika eneo hilo tangu mwaka wa 1989. Hatimaye, mama mmoja kutoka kata ya Kipsoit, Baringo ya Kati, anadaiwa kuwanywesha watoto wake wanne sumu kwa madai ya kuwaepusha na mateso ya ulimwengu. Wakazi wa eneo hilo waliokuwa na ghadhabu walitaka kumuua mama huyo, lakini polisi walimwokoa. Watoto wao wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Baringo, huku mshukiwa akitarajiwa kufunguliwa mashtaka mahakamani. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.